Naam, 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 wimbo mtamu wa The Mushrooms itawezekanaje unatufikisha ni mida ya saa 12. Ikiwa basi ni siku ya Jumanne, kumbuka leo ni Talk Time Tuesday Evening Edition, ukiwa nami mtangazaji wako Jeff.
Nawe mimi mwenzako Yusuf Ibrahim Kafuta, usibanduke, usiondoke.
Shukran. Our all time super MC,
Super MC Brayo 254 Kenya ndani ya the evening edition Talk Time Tuesday.
twende nalo. Our all time super producer,
Super producer Imelda Emile.
twende nalo. Mtazamaji, msikilizaji, popote ulipo leo, unaona tumebahatika kupata wageni wawili studioni, na mmoja wa kiume, mmoja wa kike. Ningependa wajitambulishe.
Nashukuru mtangazaji wetu siku ya leo, nashukuru tena zaidi kwa kunikaribisha hapa studioni.
Shukran,
Majina yangu nami ni Gerald the Philosopher. Nashukuru.
shukran philosopher. Nawe dada wetu?
Mi kwa majina ni Barbara na mi ni mgeni mtarajiwa.
Asanti. Basi popote ulipo unashindwa, je, tumekuletea wageni nini? Ni Talk Time Tuesday. Mada tunayo studioni, mada kuu inaongelea
Mada haswa ni kuzungumzia kuhusu masomo ya fizikia, physical pamoja na virtual.
virtual learning, ndio hiyo. Kwa hivyo mtazamaji, msikilizaji, popote ulipo, kumbuka physical ama virtual learning. Je, swali ni hili, wewe popote ulipo kama comrade, unapenda physical learning ama online learning? Ndio mada yetu. Muda mfupi tunarejea kusonga nalo tukiwa na wageni wetu. Shukran. Karibu karibu tena msikilizaji na mtazamaji popote ulipo. Kwa hivyo mada tumesema ni physical ama online learning, unapendelea gani? Tuanze na mgeni wetu philosopher.
Nashukuru sana tena mtangazaji wetu. Mimi nami ningetaka kusema kwamba ningetarajia ama ningetamani physical learning ukilinganisha na virtual learning. Sababu zangu tena ni ya kwamba
Naam.
mwelewa kwamba mtazamaji wetu, naelewa kwamba especially hapa university masomo wengi ama courses mingi zinahusu practicals, especially sciences.
Naam.
Na sielewi vizuri vile sciences zinaweza funzwa online, manake tena zinahusu yes theoretical, lakini wakati mwingine pia zahusu pia practical applications.
Aha. Practicals.
Na wale wakati mwingine lazima unafika lab hivi unafanya experiments hivi kidogo kidogo, na basi sielewi kwamba venye inaweza kuwa efficient vile ukilinganisha na physical learning.
Naam. Naam. Naam.
Ndio maana mimi naunga mkono physical learning ni bora kuliko virtual learning.
Virtual.
Asante.
Ndio maana yake msikilizaji wangu popote ulipo, anasema anapendelea physical learning kwa sababu juu physical learning utafanya practicals, kwa online learning sciences you can do practicals online. Naam, shukran philosopher. Basi tukisonga tuende kwa dada wetu, maoni yako, unapenda physical learning, online learning, na je ni kwa nini? Karibu.
Mimi kwa upande wangu ningeunga mkono physical learning kwa sababu
Naam.
physical learning ni a bit cheap ukicompare na virtual online, yeah.
Naam. Online. Naam.
Physical, both physical na online learning unatumia school fees. It's a must, yani lazima tu ulipe school fees.
Yeah. Karo, yeah.
The difference inakuja wakati wa kubuy bundles.
Ndio.
Kwa physical learning you don't need bundles, but online learning you must have an access to the bundles.
Unahitaji bundles. Yeah.
Yeah.
Tena mimi.
Barabara kabisa.
Naona leo hiyo point ina nguvu. Yaani physical learning ni wewe mwenyewe ujilete. Online learning ukuwe na simu, smartphone, sijui
Kuna raha zako nyumbani.
Ili hali ushalipa karo.
laptop, sijui ushalipa karo. So kwa hivyo pia mimi napendelea physical learning kama walivyosema.
Mwenzangu, sijui unapendelea gani wewe? Hebu tueleze.
Vile vile pia mimi naonelea heri physical learning.
Physical. Pia wewe wapenda physical learning.
Naam.
Mbona.
Huyo ni mtazamo wako. Shukran, napenda hivyo. Basi our super MC, mtazamo wako kwa mada kuu ya leo, tueleze.
Asante sana, shukran wako super host.
Naam.
Sasa mimi hapa ningependa niseme hivi.
Ndio.
Kwa maoni yangu, virtual learning na pia ile online learning, it's of great benefit.
Naam. Yeah.
Sasa pia nyinyi mnajua kuna ile kitu inaitwa corona, social distancing.
Corona, COVID. Yeah.
Na pia wamesema this the .com world, digital world pia.
The digital.
Si mnacheki?
Naam.
Ndio.
Sasa we have all those online devices that we can use.
Yes.
Then secondly, that online learning is efficient. You know these theories, this nonsense of backbenchers and the front benchers.
Naam.
We as Kenyans, we just be, all of us, we are front benchers, not being backbenchers of Africa.
Yeah. Front benchers.
You get me?
Okay. Yeah, we got you, man. So kwa mtazamo wako unapenda nini online learning?
Online learning.
Sababu hakuna ati backbenchers wale watasumbua huko hivyo nyuma, wata make noise, kila mtu atakuwa attentive kwa part yake.
Wale watasumbua. Na tuanze kuimba baikoko.
Lakini kwa upande mwingine naonelea kwamba pia hii story na backbenchers pia wakati mwingine ni bahati ama ni advantage kwa walimu wetu.
Naam. Naam.
Maanake hapa wanakujua physical learning backbenchers wanakuwa na vituko mingi. Na nikisema vituko namaanisha vituko kwa mpigo.
Yeah.
Unaelewa?
Na kupata
Na vile ndio unasema kwa walimu hapo, unakumbuka pale online learning anaona jina ya kila mwanafunzi pale.
Tunakupata. Ndio. Ndio. Yote.
Jina ya jitokeze mwanafunzi, mwanafunzi, mwanafunzi. Basi ukileta makosa yote ama mzaha kidogo pale anakupata.
Unapatwa. Naam.
Wanafunzi wanaogopa kupata ile soup ama unapofanya kosa kidogo, basi mkikosana na lecturer malizia, unajua venye
Mimi nakupinga.
Dhufu.
inaendelea.
Dhufu.
almaarufu
Dhufu.
Nakupinga.
Kwa nini?
Sub ni reality ukiwa online class. Ukiwa nini, acha nijirekebishe. Ukiwa physical classes.
Basi online mzuri tena.
Online mzuri. Juu pale daktari anaweza kuona na akwambie tupatane mbele.
Okay. Mwanangu tulia. Basi shukrani, nao ndio maoni yao. Basi tukimkaribisha our super producer naye atupe maoni. Super producer, unasemaje?
Asante sana kwa fursa hii.
Naam.
Kwanza na support online classes kwa sababu online classes kuna that improved attendance of students, eh?
Oh, kwa nini? Aha, okay. Naam.
Unaelewa ile yenye hata ukiwa busy, ukiwa tuseme kwa mfano ukiwa nyumbani, kuna kazi unafanya ama umeshikana mahali, si
Shakupata. Ndio.
Sema tu ukiwa shamba.
lazima ukuje hadi shuleni ndio upate kuattend class.
Aha.
Unachukua simu yako ama laptop yako, bora kuna bundles ama ile tunaita MBs.
MBs.
Bora una join class ukiwa hapo hapo, yani mahali popote tu, bora umejoin class
Naam.
Hata
na
Hata ukiwa shambani.
shambani.
umesikiza kenye kinaendelea.
Ukiwa
Hata ukiwa
hata ukiwa
shambani.
Aha.
shambani unaweza join class.
Unasikiza redio.
Naam.
Unamsikiza mwalimu kama redioni.
na
Naam.
Sawa.
Basi ndio maoni yake dada wetu, anasema tukiwa shambani unamsikiza mwalimu kama redio.
barabara kabisa.
Vibaya.
Yeye amefafanua sana.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa. Shukran, shukran, shukran.
Utalaaniwa.
Basi mtazamaji, popote ulipo, ndio maoni yao. Na basi kumbuka katika mitandao ya kijamii all the time unatupata through
Ukienda pale Facebook utatupata ni Triple T TTT. Ukienda vile vile Instagram na Twitter zote ni vile vile hivyo hivyo TTT.
Triple T.
Ukitaka pia unaweza tufollow pale kwa YouTube, follow at the Grand Triple T.
Triple T.
Shukran. Basi nikitazama mtandao wangu wa Twitter namuona Gerald anasema masomo ya online yanapendeza kushinda ya physical. Kwa nini? Anasema ya kwamba online unaweka tu simu, unatoroka mbio, simu inajisomea. Ndio maoni yake. Ndio maoni yake hayo.
Safi.
Sijui kama unaona wengine katika mitandao yetu.
Pia mi vile vile namuona mwanadada hapa Emelda, namuona ametweet hapa kwa Twitter akisema hivi: mi napendelea ikiwa masomo ikiwa online kwa sababu pia unaweza fanya vituko mingi, hata unaweza pia earphones na ukiwa shambani unasikiza kama redio. Ndio hivyo.
Ndio hali, ndio maoni mitandaoni, unatupata kila time. Tweet ama tutumie Instagram ama Facebook maoni yako. Basi ningependa kuwakaribisha wageni, super producer, super MC. Kama kuna mtu mngependa kumsalimia kabla show iishe, nafasi ni yenu.
Basi asante mtangazaji wetu. Ningetaka kusalimia watazamaji wote wanaotuangalia pale, especially hapa kwa YouTube.
Naam, naam. Naam.
Ningetaka kuambia basi tuna furaha kwenu tukiletea hii show yetu, basi tunatumai kwamba tunaelimisha kidogo na kila wakati ukue na ukitusikiza.
Naam.
Lakini nataka kuwakumbusha basi usisahau ku like, subscribe and share.
Subscribe.
And comment.
Thank you. Ndio maoni ya msikilizaji. Basi ikiwa ni Tuesday Talk Time inaelekea kutake a break, we will be back shortly. Thank you.
Kwa heri.